Leo bana, watu wanaopenda kusikiliza radio lakini pia kutazama TV wamefurahi sana mara baada ya Diamond Platnumz kufanya usajili mpya kwenye kampuni yake. Nazungumzia Wasafi Media. Yes, Diamond Platnumz Sheikh Mansour ambaye amekuwa na njia ya kitofauti kidogo anapotambulisha watangazaji wapya recently, na leo ametutambulisha kwamba Oscar Oscar ni mtangazaji rasmi wa Wasafi Media. Sasa Oscar Oscar ameona asiwe mchoyo wa fadhila bana, asiwe mtu wa kujinyima baraka, kujifungia baraka. Unajua ukiharibu ulikotoka, ukishindwa kushukuru ulikotoka, basi unaweza ukawa unajizibia riziki kidogo. Basi Oscar Oscar amesema hiyo haiwezi kuwa kwake, haiwezi kutokea hivyo hivyo, na yeye ameamua atumie ukurasa wake wa Instagram kushukuru kitu alichokuwa anafanyia kazi, kumshukuru bosi ambaye alikuwa ndiyo mmiliki wa kampuni ambayo alikuwa anaifanyia kazi mara ya kwanza. I mean, bosi ambaye ni mmiliki wa kampuni aliyokuwa anaifanyia mara ya kwanza, kampuni aliyokuwa anafanyia kazi kwa maana ya EFM. Amemshukuru Majizo, amemshukuru Dina Marios, amemshukuru Mpoki, amemshukuru Roman, huyu jamaa anaitwa Roman something like that. Amewashukuru watu wote ambao alikuwa anafanya nao kipindi pale. Yaani amewashukuru watangazaji wenzake au watu ambao walikuwa anafanya nao kazi pale, na ameshukuru uongozi mzima wa EFM. Huyo ni Oscar Oscar. Yes, karibu sana. Hii ni E Trending. Sasa sijui tuseme kwa sababu ni michezo na burudani, tuseme tu entertainment yote hii bana. So karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, niko na Webline Computers na niko hapa kukusomea ujumbe ambao ameuandika Oscar Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama nilivyokuambia bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Oscar Oscar, yeye ameweka picha ya EFM na kuandika hivi: nilienda EFM nikiwa kijana mdogo sana, na anasema nilienda EFM nikiwa kijana mdogo sana kitaaluma, lakini nimeondoka kama mtu mzima. Malezi na miongozo yenu kwa kiasi kikubwa imechangia mimi kuwa hapa nilipo leo. I will always be grateful. Akaweka emoji ya kushukuru. Akaendelea kwa kuandika, tumetoka mbali sana, tumepitia mambo mengi sana. EFM, TVE, mtabaki kuwa wazazi wangu kitaaluma kama ilivyo Kaliua. Kaliua ni nyumbani kwao actually. Akaendelea kwa kuandika, sometimes mtoto ili awe full independent analazimika kutoka kwa wazazi wake, analazimika kutoka kwenye his or her comfort zone. Kipekee kabisa ni kushukuru my boss Majizo kwa kunipa nafasi na kuniamini kwa kipindi chote cha miaka 8. Mungu akubariki sana. Asante sana my boss and brother Sebo. Wewe nikiandika sitomaliza leo wala kesho. Asante sana bosi wangu Ndawula na bosi Dizo na wengine wote. EFM na TVE kwangu haikuwa kituo tu cha kazi, ni nyumbani. Dina Marios, I love you. Mpoki, I will miss working with you. Roman, you are a genius. Vero, sky is the limit. I mean, sky is the limit. Edo Mob, thank you. Everest, akaweka emoji ya love. Anasema zaidi niwatakie kila la heri na baraka tele. Haikuwa rahisi hata kidogo kufanya maamuzi haya, lakini maisha lazima yaendelee. Akaweka kwa herufi kubwa maneno yanayosomeka hivi, shukran, akaweka emoji ya kushukuru. Sasa nimepita kwenye comments kwenye hii post ya Oscar Oscar. Nimekutana na comments nyingi positive ambazo zinamtakia heri huko anakoenda. Nimeona watu wengi wanampa moyo kwamba ukitoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine si kwa ubaya. Hiyo ni hatua kubwa, lakini pia ni inaonyesha ni jinsi gani umekuwa wewe pamoja na career yako, na ni heri. Kila mtu anatamani iwe hivyo kwake. Nimeona comments nyingi sana kama nilivyokuambia. Nimeona comment ya MC Garabi, nimeona comment ya Barbara yule wa Simba, huyu alikuwa CEO wa Simba, yanasema hongera sana kaka, on to the next challenge. Nimeona comments za watu wengi kiukweli, wengine maarufu, wengine si maarufu, lakini nyingi zikiwa zinampa hongera. Kuna huyu anaitwa Vumbi anasema kubwa sana hii, akiwa ana appreciate Oscar kushukuru kule alikotoka.
Lakini pia MC Garabi anasema pale Oscar anapokuwa serious, alafu anampongeza kwamba hongera sana brother, ni hatua kubwa, you understand. So watu wengi wameipokea positive hii posti yake, kwa sababu si watu wote wanawezaga kushukuru wanapotoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Ni wachache wanaoweza kufanya hivyo, na Oscar amethibitisha yeye ni moja kati ya wachache hao ambao wamefunzwa kushukuru, wamelelewa vizuri. Unajua kwa mtu mwingine akimove on kutoka sehemu aliyokuwa anafanya kazi kwenda sehemu nyingine, basi uadui unaanza hapo, hawezi tena kuzungumzia hiyo sehemu aliyotoka, hawezi kuonyesha picha yoyote ya huko alikotoka. So inakuwaga ni tough sana. Sijui inakuwaga ni nini kichwani kwao kinaendelea, lakini kwa Oscar ameonyesha utofauti kidogo na ameonyesha kwamba yeye ni strong kiasi gani, lakini pia yeye ni mwanaume kiasi gani. Unajua haya mambo yanafanywa na watu, na wanaume au watu wenye roho za kiume, kwa sababu si mambo mepesi sana, au niseme si marahisi sana, lakini Oscar Oscar amethibitisha kwamba ukiamua yanawezekana, ukiamua yanaweza kuwa mepesi kama ambavyo ni mepesi kuyasema. So ameweza kuandika hicho, lakini pia anawashukuru sana watu waliokuwa wanafanya nao kazi. Lakini kizuri ni kwamba tayari amejiunga na timu nyingine ambayo si timu mpya sana, niseme hivyo, kwa sababu leo jioni aliingia kwenye mgahawa ambapo anafanya na Adela pale kama main host, alafu nimemwona Edo Kumwembe, nimemwona Baba Levo pia ambao huwa wanakuwepo pale. Nimeona Edo anafurahi kwa kiasi gani Diamond Platnumz ameweza kumsogezea swahiba wake kwenye kipindi, yani sio ofisi tu, kwenye kipindi. Anasema sisi tutakuwa maswahiba sana kwa sababu watu wengi wanafahamu nje ya uwanja mimi huwa nakuwa sana na Oscar Oscar, lakini Diamond ameniletea Oscar Oscar ndani ya uwanja, so tutakuwa karibu, urafiki wetu utadumu sana na utaongezeka maradufu kwa sababu sehemu moja au kituo kimoja cha kazi, lakini nje pia ni rafiki yangu. Anasema walikuwa wako wote nje, lakini wakienda kazini kila mtu anapita njia yake, kwamba Oscar anaenda EFM, yeye anaenda Wasafi, lakini for now Oscar yuko Wasafi, kwa hiyo hakuna cha kupoteza, yani urafiki ndo unazidi maradufu. Lakini pia Oscar ameweka wazi kwamba yeye alikuwa WasafiMedia muda mrefu sana, isipokuwa Diamond Platnumz alimwambia achukue mapumziko kidogo, kwa sababu Oscar alimwambia mimi sitaki mapumziko bana, na alimwambia achukue mapumziko ila ataendelea kumlipa. Akamwambia no, huwezi kunilipa bila kazi. Akamwambia no, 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 pumzika kwanza. So tu zile vacation ambazo tulikuwa tunaona, kumbe mkono wa Mondi bana. So mshikaji alikuwa tayari aisha sign deal lake muda mrefu, ila ofisini karipoti siku ya leo. So big shout to Diamond Platnumz, big shout to Oscar Oscar na wote ambao wamekamilisha mchongo mzima. Lakini issue kubwa ya msingi ambayo imenileta hapa ni kukwambia kwamba Oscar Oscar ameonyesha ni kwa jinsi gani Kaliua wanafundisha vizuri watu wao, watoto wao, kwa sababu ameweka salamu za shukran kwenye kituo alichokuwa anafanya kazi mara ya kwanza. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Una comment yoyote iache hapo chini kwa sababu ni sehemu sahihi ya kuiacha. Nilikuwa na Webline Computers and just like that I'm done. Bye bye.